Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala, na asubuhi ya leo fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ikiwa ni ya kwanza, 1 Samuel chapter 1 mstari wake, tusome mstari wa 12 hadi mstari wa 18. 1 Samuel chapter 1 from verse 12 to verse 18, ili tupate andiko hilo vizuri. Biblia inasema kwamba Hana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inacheza cheza, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiria kuwa Hana amelewa. Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyomo moyo rohoni mwangu. Usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Hana akasema, naomba nami mtumishi wako nipate kibali mbele yako. Hana akaenda zake akala chakula na hakuwa na huzuni tena. Naam. Naposoma, of course kuna mambo mengi. Tukianza kutengeneza jumbe kutokana na kifungu hiki, kuna jumbe nyingi naweza kugusia wiki nzima. Tofauti tofauti, lakini ila tu niruhusu leo nigusie hili. Tumuona Hana pale ameenda mbele zake Mungu. Of course kwenye tuseme kanisani, kwenye hekalu, ameenda pale anaomba na naomba kimoyomoyo. Mdomo unacheza. Kuna maombi ambayo ukienda mbele zake Mungu, ukienda pale kanisa, iwe ni kwenye ibada au la, utapata kwa kuna aina ya maombi ambayo ukienda kumwaga roho yako mbele zake Mungu, huwa hutoi sauti. Maana hutaki hata aliye karibu nawe asikie. Hutaki hata ukuta usikie. Ni wewe peke yako na Mungu. Kuna vitu ambavyo ni wewe tu na Mungu. Yaani hutaki mtu mwingine asikie. Na hutaki kujifia. Unajua kuna venye ukienda kanisani kuna watu ambao wanaweza kukusikiza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuomba kwa sauti. Ukimshukuru Bwana unasema, "Oh Bwana asante nashukuru maana umenitendea." Lakini kuna kitu ambacho ni very personal. Unaanza kusema Bwana, mtu anaona tunakula mdomo pole pole. Kuna mambo ambayo unasemezana na Mungu. Mungu ndiye anayejua. Ndipo sababu siri za moyoni anayezijua ni Mungu bwana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo you can't even afford to talk about them before people. The things that we've done at times, they are very wicked, they are very evil, they are very dirty. Kwa hivyo wakati mwingine vitu kama hizo huenda tunataki kusema mbele ya watu. Na kuna vitu zingine ambazo pia si vitu ambavyo tumefanya, ni hali ambayo tumejikuta ndani. Sometimes inakaa ya aibu. Yaani umeomba kuhusu kitu fulani mpaka umefika mahali. Imagine, niruhusu tu nitumie huu mfano. Niruhusu tu nitumie huu mfano. Labda si mzuri sana lakini niruhusu tu kwamba with all due respect kwa kila mmoja. Upate kwamba mimi nina miaka 52 na sijaolewa, sijapata mtu wa kunioa. Kwa hivyo nafika mahali naomba Mungu nisaidie na mume anioe, mwanaume anioe. Mtu akisikia kwa sauti nikiomba sema, hey, my friend, wachana na hiyo maombi. Just accept and move on. Hiyo ndio saying inatumiwa. Kwa hivyo tunapata kwamba naambiwa ni accept na ni move on. Na saa hizo mimi naona Mungu ni Mungu ambaye si wa nyakati fulani tu, ni Mungu wa nyakati zote. Kwa hivyo basi naamini kwamba Mungu anaweza katenda. Kwa hivyo napoangalia pale, labda kwa ajili ya muda, utapata kwamba nikiomba kwa sauti mtu anasikia hapana. Kwa hivyo kuna maombi ambayo you can't afford kuomba kwa sauti, inabidi uombe kimoyomoyo. Anyway, jambo ambalo nataka tujifunze pale ni kwamba baada ya kuomba mpaka akadhaniwa na kuhani mkuu kwamba yeye ni mlevi, akasema mimi si mlevi na mwaga roho yangu mbele zake Bwana. Yaani anasema tu kweli peupe vile mambo yalivyo mbele zake Bwana. Na ndiposa basi akafika pahala ambapo baada ya hayo yote akafika mahala ambapo Eli alimwambia okay, kumbe ndivyo, sikujua, lakini enenda. Ukiangalia pale mwisho kwamba alimwambia, ndipo Eli akamwambia nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichomwomba. Na Biblia inasema, na naamini kwamba ukiangalia pale mbele Biblia inasema kwamba alitoka akaenda na akakula chakula, kumaanisha kwamba either alikuwa ameweka Nadhiri akakataa kula chakula kwa sababu ya hali ambayo anapitia, ama alikuwa ameamua kufast, praying and fasting. Lakini alipojibiwa, Biblia inasema kwamba alienda kala chakula na akawa na amani tena. Yaani kumaanisha kwamba ndani mwake aliona ashapata jibu. Na hapo ndipo wengi wetu huwa tunakosea, kwamba wakati mwingi, wakati Mungu ama wakati ambapo jibu limekuja, tunafika mahala ambapo tunakosa kupata amani, bado tuna mashaka. Mungu ashatenda, lakini bado tuna mashaka. Ni mara ngapi umeenda kwa mchungaji wako akwambia Mungu ashatenda hiki? Ni mara ngapi tumeenda kwa watumishi wa Mungu wakatuambia kwamba Mungu ashatenda, lakini bado tuna mashaka tu. Tunashuka, je, inawezekana saa hii? Inawezekana. Tuna mashaka kwamba je, Mungu ametenda kweli? Na hapo ndipo tunakosea. Mungu akusaidie kwamba anapotenda usiwe mtu wa mashaka, mpendwa msikilizaji, bali tuamini tu mara moja kwamba ashatenda. Usiwe na mashaka yote, kama vile huyu mwanamke ilivyotendeka kwamba alivyoambiwa enenda na Mungu akujibu, naye akaenenda kwa amani, hata akakula chakula akaacha makasiriko mengi, na baadaye unaona kile kilichotendeka, Mungu alijibu maombi yake. Nasi pia wacha tupandishe imani kwamba inaposemekana imetendeka, to act ni kama imetendeka, na hiyo basi inatendeka, na mwishowe tutakuwa watu wa kushuhudia kuhusu matendo makuu ya Mungu. Tupate kuendelea zaidi wakati ujao, ikiwa ni kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM, na ni ombi langu kwamba Mungu akutendee unapoamini kwamba ashatenda. Kwa jina la Yesu, amen. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe, click notification bell, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Chini hapa kuna sehemu ya comment, weka comment yako pale. Subscribe, click notification bell, weka comment yako na click thumbs up. God bless you. Victor Mandala kwenye Himizo wakati huu. Shalom.